Wote ambao mko nasikiliza Baraka1 TV, ikiwa ni majira ya saa 6 saa za Afrika Kati, 7 majira ya Afrika Mashariki, na mimi ni ndugu yako hapa the one and only town DJP Rajab Akili Kabonga, baba la baba, mzee wa Ngwasuma. Karibu sana kutoka katika kila pande za dunia. Katika vitu ambavyo tutakwenda kuvijadili hapa ni kuhusiana na hali halisi jinsi iko inazidi kuendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii vita ambayo tumekuja kuletewa kwa nguvu kuweza kujua historia ya vita na historia ya namna jinsi nchi yetu kiufupi iko inaendeshwa. Unajua, inakuwa iko ni ngumu sana kwa Wakongomani kuweza kujua haswa haswa ni nini ambacho kiko kinaendelea na hii vita iko na maana gani. Tokea jana, juzi jana na leo hii ambako niko nazungumza na nyinyi, vita bado iko inaendelea. Pande zote vita iko inaendelea. Nord Kivu vita viko inaendelea, Sud Kivu vita iko inaendelea. Hivi Minembwe kulifanyika bombardement Minembwe, moja ya hatari kati ya M23 Twirwaneho na Wazalendo. Pia maeneo ya Walungu na kwenyewe pia bombardement za FARDC Sukhoi zilipiga kiwanda ambacho kiko kinaongozwa na Bashinwa ambacho kiko kinachimba su supervision ya M23. Unaona hatua ambayo tunafikia, kiwanda cha madini kiko kinachimbiwa na Washinwa chini ya uangalizi wa magaidi wa rebele M23. Huko unaona ni niveau gani yenye tuko nayo ya ba politicien, niveau gani tuko nayo ya nchi, kwa sababu tu mtu yuko na faida zake mle ndani, basi kwake yeye anaona ni kawaida na anaacha mambo yapite kama jinsi yalivyo. So haya mambo yote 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 yote, nini ambacho kimesababisha mpaka tufikie kwa hii hatua kama hii? Tunatoka wapi? Tunaenda wapi? Kongo tushashuhudia vita ambazo ni vita zenye tuseme vita za uvamizi ni wakati wa AFDL. Na kabla hata ya AFDL kuja, mzee Mobutu alikuwa anasema kwamba niko naona mipangilio kwamba nchi yangu itakuja kuvamiwa na wageni. Et c'est vrai, baada tu ya shiti ya Habyarimana na Cyprien wa Burundi kuuliwa na ndege ambayo ilitunguliwa na wakina Paul Kagame, na hivyo utawala wa Rwanda kuingia mu mikono mwa hawa Watusi ambao walikimbia, na baadaye Burundi hivyo hivyo. Deja Congo ikakuwa iko mwa insécurité. Vita ya Rwanda ilikuwa ni 94 na baadaye 96 vita République Démocratique du Congo RDC. Ile début ya vita ya Congo ya AFDL, selon mie, ile ni première guerre au Congo. Unaona? Na hata ba historia hivyo wanasema hivyo. Tuachane na mavita ya Mulele, tuachane na vita ya independence, tuachane na vita ya kina nani pale Bukavu ile wakati ya ule mzungu Jean Schramme. Tuachane na ile mavita kwanza. Tuzungumzie hii vita ya kuja kumtoa Mobutu, kwa sababu ni vita ambayo ililetwa na Wanyarwanda Waganda, huku akishirikiana na nchi zingine ikiwemo Ethiopia, Somalia, Sudan, Eritrea, Kenya. Wote hawa walishirikiana, na mpaka ile wakati ya nyuma Tanzania na yenyewe pia ilikuwaga nyuma ya AFDL, kwa wale ambao wanakumbuka. Kwa hiyo tusio tunasahau kuambiana historia. Tanzania pia ilikuwaga nyuma ya AFDL. Donc ilikuwa iko Tanzania, iko Uganda, iko Kenya, iko Rwanda, iko Burundi. Kipindi hicho Burundi inatawala na Watusi, Sudan, Eritrea, Somalia, Ethiopia, nchi 9 ndio nchi ambazo zilivamia Kongo wakati wa AFDL. Na unakuta biko wanajirenforcer siku hadi siku, kwa sababu ingelikuwa sema ni Rwanda tu, Rwanda haswa ndio yenye iko inatuletea hivi mashida ya Rwanda na Uganda. Mbona kama hivi vita shagaisha zamani? Juu Rwanda iko na arme gani, iko na watu gani ambao inaweza kuwa inawatuma kuja kupigana hii miaka yote? No, Rwanda hiyo peke na Uganda hawawezi. Lakini kisi wako napata watu kutoka Masudani, Masomalia, na utakumbuka kwamba Wasudanizi na Wasomalia, wa Eritrea wale ni watu wenye njaa. Kwa hiyo kule kwao wanatoka wakiambiwa kwamba wanakuja kwenye mission, kwao wao ni rahisi sana kuitikia wito.
Sasa kuna kitu hapa nataka twende tusikilize wote kwa pamoja, jinsi serikali kwa njia moja ama nyingine iko inashindwa kumaliza hii vita mara moja, hata kama arme iko na tuko na batraîtres mu armée, ça va, ça va, tuko na barme mu traître, tuko na batraîtres mu armée, ça va, lakini ni mipangilio gani thabiti ya serikali iko inakamata ya kusema ki tupige une fois pour toutes na tumalize hii vita? Ona mahumiliation yenye M23 iko na humilie gouvernement. Gouvernement yenye iko na madrone, gouvernement yenye iko na maavion de chasse, iko nashindwa namna gani kusema kwamba hii vita naenda kuimaliza une fois pour toutes? Tuko muvita. Ukraine na Urusi ni makombora kila siku, Urusi iko natupa ni makombora tu. Twende upande wa Gaza, Israel. Israel iko napiga makombora na hivi juzi tena walitwanga na makombora nyingine licha ya trêve. So, licha ya trêve yenye iko Ukraine na ni Gaza, na walisigner makubaliano ya cessez-le-feu. Mais Israeli iko napiga na makombora tena, ni kupiga makombora na wanakuambia tulicibler building fulani mlikuwa mkwemo na ni terrorist. So, mpaka wanaenda mbali kwenda kupiga Lebanon, mpaka wanaenda mbali kwenda kupiga Iran. Ushaelewa? Wanakuambia kule ndani tumeona kwenye nyumba fulani kuko kiongozi fulani wa Hezbollah. Kwa hiyo tumecibler ile nyumba iko mwichi nyingine. Ni sasa unasi hapa Kongo tunasema no, tumemwona Corneille Nangaa iko Kampala, iko mu building 00. Kwa hiyo tunaangusha ile building. Haijalishi wangapi watakuwa kule ndani, tunacibler nani? Corneille Nangaa. Kwa nini mlimpa hifadhi kule? Si tunashindwa wapi? No. Leo samedi ni siku ambayo tunakuwa tuko tunamwaga cheche samedi na dimanche, yani ni siku ya kumwaga cheche, tunamwaga mpunga, kuku wa kote, wakule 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 washibe. Hakuna vya kukamatiana kwenye maneno, hapana. Na ndugu yangu ambaye niko naye ambaye tutakuja kumsikiliza naye pia ni hivyo hivyo, amemwaga cheche nyingi sana ambazo tutakuja kusikiliza, kwa sababu kama tutakuwa tuko tunalealea upuuzi, ina maana sisi ndio tutaendelea kuwa wapuuzi. Na mimi naombaga mara mingi kwamba serikali, mimi sikuwagi niko pour serikali ama contre serikali. Hapana. Serikali ikifanya jambo nzuri nakuwa na encourager bien sana. Mais serikali aussi ikiboronga nakuwa na idécourager. Sababu haiwezekani tukiambiana tu hivi. Niwaambie tu, niambie tu clairement. Kwa hii vita yetu tunapigana pa hii semaine. Sawa, hii semaine parmi village 10 M23 a récupéré village 6, sisi tuko na 4. Mu village 10 na kutajia 10 tu. Sisi tusha récupérer village 4 tu, M23 kuna 6. Ona avancée ya M23 par rapport na C. Kisha unataka hapa hivi tupigie mikono. Tuko tuna bombarder, tunapiga pa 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 pa. Après kupiga bina katika pale. Après tena banarudia. Biko nakuwa na mandaki. Na unaona hizi drone hazina zile mabomu za kushuka chini, aseme itashuka 20 mètres mu bulongo. Hapana. Hata 1 mètre siwezi kama inaenda pasua. Ushaelewa? Sasa wao wanakuchimbia mandaki, wako sawa kwenye mandaki ndani kwa ndani kule. Kwa hiyo drone itapiga, ndege zitapiga, zinapiga, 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 baadaye zinarudia. Zikirudia tena majangili wako pale pale. Ndio maana tunatakiwa tuache distraction. Tuache kuwa na sifia sifia. Nasikia kuna député national wa Fizi Nyamangyoku anapropose waweze kuchanger hymne national ya Congo, Debout Congolais, waweke maneno zimo bo selo, lakini kuja kusikia kwamba wali démentir tena, lakini selo yeye alikuwa anasema ke baweke mule ndani maneno ya wamtaje nani Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, pia wamtaje Etienne Tshisekedi. Ona façon ya raisonnement ya ba politicien ya Congo. Na hii ndio problème yenye iko na wa Congo. Donc Congo banatiaga mutu, bana privilégier mutu kuliko institution. Sawa. Les hommes passent, les institutions restent. Sasa uende umtie Tshisekedi mu hymne national. Iko na mandat yake hapa, anaisha anaenda. Kisha kwa nini kenye alifanya cha ajabu kumtia munani mu hymne national? Mbona Lumumba yuko mu hymne national?
Mbona mzee Laurent Desire Kabila mwenyewe alifanya venye bilionekana haiko mu hymne national? Ulie mtoto vitu yani vitu zungumzia projet yako ya kurenye iko kule Swima ifike hata Mboko iendelee, batie mapoto yani ya biuma baongeze capacité, voilà ndio vitu yani ya kuzungumzia. Unaisha projet yako mu Assemblée nationale kwamba kwetu nisha initier projet ya hivi iko hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo nahitaji kuungwa mkono na serikali kupitia kile kitengo cha kuwasaidia watu wenye ba entrepreneur kiko. Unaona? Kiko FPI ya nafikiri FPI iko iwasaidie watu, ikusaidie juu ya kuweza kukuza kiwanda chako, lakini sio kupropose kwamba mu hymne national baende baweke tena majina ya Félix Tshisekedi, majina ya nani ya Etienne Tshisekedi. Juu Etienne Tshisekedi alifanya nini mwinchi? Labda sema mu parti yake UDPS, meona bakadre benye balikuwa formé na Tshisekedi bamwizi, eh? Ni madétournement sur détournement. Mushafanyika madétournement mu hii période ya Felix moya hatari. Ni mamilio tu ndo unasikia ma 250 millions, ma 100 millions, ma 400 millions, ma 70 millions, ma 50 millions, ma 15 millions, ma combien de millions, hizo zote tu ma 80 millions. Ni mamilio madétournement, mamilio, mamilio, mamilio ndio ziko kwa détourné. Kisha useme tumweke nyimbo ya taifa. No, no. Felix iko na kwa pande mmoja iko nataka kuwa na kaide kakusaidia watu, lakini hana détermination. Naye utasikia hapa les mêmes erreurs produisent les mêmes effets. Unaona? Utasikia naye kesho hapa anakwambia non, moi à mon époque j'ai manqué seulement 15 personnes à qui je peux travailler avec parce que bandeko nyonso oyo nazalaki kopesa bango mosala, babandaki kosala biloko oyo baosala, donc babandaki concrétiser vision na ngai te, eya faute na ngai te. Utasikia hivi na hivyo hivyo. Sasa na China Rambo naye hivyo hivyo 15 personnes. Alors tu as manqué 15 personnes en République démocratique du Congo, là où il y a des milliers de milliers de gens, mais tu as manqué seulement 15 personnes à qui tu peux faire confiance et tu vas revenir encore au pouvoir. Unaona problème? Na ndio hii pia itajirudia hivyo hivyo. Mungu hapa mtaona, mtashuhudia kwa Felix. Atasema nilikosa watu wenye ningewekea confiance juu ya kudiriger nchi. Na wale wale wenye walitoka kwa Hippolyte Kanambe ndio wale wale wenye iko nabo tena leo. Benye Hippolyte Kanambe alisema ki alikosa 15 ya kugérer nchi, tena ndio iko nabo. Donc tu tunafanya anaenda kuwa na idée nzuri lakini hana jinsi ya kuiconcrétiser ile idée. Na kibaya sasa ya mtu mweusi, kama uko na wazo na huna uwezo wa kufanya, patie mwenye kuwa na uwezo afanye. Wewe huna uwezo, uko na wazo, patie mwenye uwezo afanye. Sawa. Nini kinashinda kwa Felix kumpa mtu madaraka mwenye anaona kwamba huyu anaweza eske muhimu politiki tuko naye hakuna watu wenye wana uwezo. Constant Mutamba iko pale. Bajene wengine kuko bajene biko pale. Mais utaona atinapatia na professeur Mbata. Mbata umoe Buriki umoe boni professeur, lakini mwingine wa hovyo sana. Nisimtie kwamba ni Buriki, nono, c'est un professeur. Lakini ni wa hovyo sana. Parmi watu wenye balizotengeneza hii constitution ya oui ou non, il était parmi aussi. Na aliweza kuiappuyer wakati ma 2006, ma 2005, 2006 aliweza kuiappuyer constitution mzuri sana. Leo tena yeye mwenye aliweza kuiappuyer ile wakati, leo anaanza kuicontredire. Donc tu tuna gérer nchi sio namna jinsi watu wawili watatu wanataka. Tutengeneze nchi ambayo itasimama, kwamba nchi isimame hata we ukija uwe unaogopa tax za nchi. Mtu akuwe anaogopa sheria za nchi. Hapana, nchi ndio inaogopa mtu. Leo hii angalia famille présidentielle, Mama Nyakeru, bibi ya Felix, iko na mot à dire devant les généraux ba nchi. Iko na mot à dire kwa ministre, iko na mot à dire kwa mtu mama yake ya Felix, iko na mot à dire kwa mtu yote gouvernement. Tandis que habiko ba président. Mama Martha haiko président, Mama Nyakeru haiko président. Président ni Felix, ye ndo le garant de la nation, hapana mke wake.
Edere Mkongo amkuwa titre ya première dame, ile iko tu titre honorifique, ni kuhonorer hona. Ushaelewa? Kwa sababu wewe ndio uko na mzee wetu wa kazi, kwa hiyo tunakupa thamani, tunakuthamini, lakini huwezi kuingilia masuala ya nchi. Ndio angalia mapesa ambazo sasa hivi kuna watu wameporte plainte contre famille ya Tshisekedi, y compris lui-même. Makonte za batoto yake Belgique kisi ziko na mafranga za ajabu. Wewe angalia makonte Belgique za famille Tshisekedi, na batoto ba ma 12 ans, ba ma 15 ans biko na makonte ziko na malare zimwa za ajabu. Bandugu yangu, erreur ya kuwa na soutenir ba étranger batongoze mwinchi ni problème. C'est vrai, hii niko nakwambia kila siku. Angalia plupart ya watu wenye biko mu gouvernement ni ba étranger, ba français, ba belge, ba américain, ba mingi ni ba étranger. Na ule maisha yake yote yeye ni kule nje ya Congo. Hawezi kuwa na souci ya 100% sa mie na weye bentuko humu. Mimi najiulizaga hivi, ulikimbia Congo, c'est vrai, ça va? Ushakimbia Congo. Oh, Congo ko vita na ndio hii mfano tuko nayo ya bandugu yetu wa moya wenye biko wanaenda mu makambi, okay ça va, na makambi wanaenda Ulaya. Sasa ushakimbia Congo vita, ushaenda Ulaya na familia yako yote. Après un certain temps unarudia sasa we peke tena kuja kuingia mu politiki. Ushaelewa? Unarudia sasa, ulikimbia mais unarudia tena sasa kuingia mu politiki. Venons voir sasa, une fois unapata kafasi, mali zako zote ziko zinaenda tena wapi? Belgique. Unanunua mavila Belgique, unanunua nini Belgique, vyote unafanya kule kule Belgique. Huku kwenye huku nakia kuchumia hakuna hata chicha lako. Sasa tuseme tutaendelea hivi mwifaso mpaka siku gani? Jamani, tuwe makini sana. Ifike wakati tuanze kuwapatia nafasi wale ambao tunasema hawa ni wetu wa humu humu ndani. Sijakataa Kongola ninakuwa iko na double nationalité, lakini sana kuja asikuwe na même droit ke ule Kongole mwenye iko humu wa nationalité moja, sababu yule hana pa kwenda, ni humu humu, hawezi kuharibisha nchi. Leo hapo ukimshtaki mtu mwenye iko na double na sa Felix hapa ni Belgique, akimaliza mandat yake tu akirudi Belgique, hakuna namna Kongo iende imshtaki. Itamshtaki vipi wakati ni raia wa Ubelgiji? Watamsababisha kule kule nani kwao Ubelgiji. Donc hiyo yote Belgique wanafanya huko Mkongo, Belgique haijui kwamba raia wake iko rais mwinchi nyingine. Il faut tumalizane na masuala ya madouble nationalité. Huko Kongole na unapenda kuwa Kongole, bakia Ukongo. Mais unaenda sema huko na nationalité américaine, française, belge, nini na nini, tena ukie Kongole, mon cher, ile ni kuperturber tu avenir ya wananchi bure. Na ndio hiyo ambayo tu tunasema hii vita iko inatengenezwa na watu wa namna hii. Hii design ya watu ambao tuko nayo ndio wenye hii vita. Gizi watu wako nasema, na tuanze kukubaliana kwamba Felix atuambie mikataba yenye balisinye yeye na Vital Kamerhe kule Nairobi. Tutakuja kusikia hivi kwenye muda ambao uko unakuja. Mikataba yenye walisinye Nairobi ni mikataba gani? Atuambie mikataba yenye walisinye yeye na Hippolyte Kanambe sana pewa pouvoir. Parce que bon, tunajua mu 2018 Felix alipewa pouvoir. Na ile mimi nalisemaga hata batie nini kisu kushingo na no, na yeye peke ni iko conscient Felix alipewa pouvoir mu 2018. Anajua vile. Sasa mlisinye mikataba gani? Mtuambie. Komba tutakuwa tuko tunadanganywa hivi hivi tu na Bakongole miaka yote. Eske Amerika kabisa banaenda fanya hivi? Amerika tu, Amerika bafanye hivi. Prenons kunafanyika election Amerika. Ba opponent bawili. Sasa hivi ilikuwa Trump na Hillary. Kisha mtu mwingine kachama kingine kachini kule ndio aje atangazwe rais chap. Lazima angeuliza Joe Biden wa Democrat kwamba how come kwamba huyu kachama kachini huku ndo aje awin my election, na biko banaonekana kwenye screen ni Hillary nani Kamala, yeah, Kamala Harris. So Hillary ilikuwa ni wakati Kamala Harris pamoja na Donald Trump. Wale ndo wako wanaonekana kwamba hawa ndo umoja atashinda. Kisha ghafla watatu wanne ndo hajashinda. Lazima ingeulizwa how come? Lakini Kongo tunapigwa maskarade. Tunaona Martin Fayulu, tunaona Emmanuel Ramadhan Shadary. Kisha unasikia Felix. Na watu mnapiga mikono tu, mnafurahi. No, inafaa kulomba koma Felix alikuwa president. Tuambie. Tuingie mu masevere za CENI tuangalie. Alors, CENI mwenye aliweza kumproclamer leo ndio yuko chef rebelle. Anaanza sema nini? Qu'il y avait un deal politique. Donc Félix n'a pas été élu. Il y avait un deal politique. Na anga siko pale. Sasa Kongole mnafanya nini? Hii ni makosa kisheria. Kisheria kabisa hii ni makosa. Felix hafai kubakia pale. Kisheria panazungumzia. Licha kwamba ndio twende hivi. Hata kama mtu anakuwa iko na nia nzuri ya jambo, lakini angalia alichokifanya jana, alifanya nini? Je, alichofanya jana kinastahili? Uko na nia nzuri, na ndio hii ambayo mpaka leo tuseme hivi, alisinyia mikataba akakubali madaraka, leo anageuka. Je, iko napigana? Je, iko napatia bazalendo risasi na silaha officiellement, chakula, matibabu na vitu vingine, iko nabifanya? Je, basoda biko napigana gisi na vosta kwamba vita? Alisemaga à la moindre escarmouche, soki mutu moko pa mibale kaka moko na yoki ki akufi na goma mwana la guerre direct na Kigali. Leo tuko wapi? Donc ma scenario zote zenye iko na tutetea zote tutakiona kwamba haziko zinabutire mukitu. Sawa, atuambie alisinyia mikataba gani yeye na Hippolyte Kanambe? Kila mtu anajua. Kwa hiyo Kongo sisi, mimi niko na baeveye conscience, niko na walamusha. Simchukii Felix, no, na simpendi Felix aseme niko mambo yani wa Felix, no. Sijawahi kuwa mambo wa mtu mimi. Sijawahi kuwa mambo wa mtu na sitakuwa shabiki wa mtu. Unafanya vizuri na kusifia kwamba umefanya vizuri, unakosea na kwambia umekosea. So, sinakwambia Felix alikosea kuchukua madaraka kwenye swake mu 2018, ça va. Alikuwa elimu 2023 ndio bali mchagua na mimi nilimvota kama 2023. Ile pale nikavote na Bitakwira. Bitakwira Misare. Misare, yeah, Misare. Mu 2023. Felix iko na intention ya kujaribu kusaidia bakongole. Mais batu wenye iko natumika nabo ni bamwizi ndio. Felix ye peke iko na uchu wa pesa. Ye peke fami yake biko naiba faranga za wakongole za mingi sana, ilo na avouer. Parce que un président mwenye iko nakwambia ke ye peke hajui salaire yake ni ngapi kabisa. Muulize Macron akwambia Macron unapokea ngapi? Muulize Trump unapokea ngapi? Watakwambia, lakini yeye anakwambia salaire yake haijui. Hata salaire ya ministre yake haijui. Sasa utaniambia tu tumpigie mikono tu. Kuko vimoya vyenye iko nafanya vya mzuri na vingine vya mingi ndio vya mbaya. Mimi hapa mutawala ni ya Felix kiukweli. Si 100%. Felix inampatia tu 30%. Hippolyte Kanambe inampatia 15%. Unaona? Mzee Laurent Desire Kabila mu 3 ans alikuwa iko na 80%. Mzee Laurent Desire Kabila mu 3 ans 80% ndio alikuwa nayo. Hebu tumsikize ndugu yetu hapa afu tuje tumalizie.
Nini na baomba kusudi barécupérer hata territoire mbili tatu na batia ko ceinture bashimame kwa pale, tuangalie kama M23 bo peke abatashimamisha ile vita, bo peke abatalomba négociation. Unasikia wakati muko nenda mnabashitula wazalendo walipiga hapa wakarudia wanakamata mingine fulani, kisha combien de jours bana récupérer. Leo hii Rwanda mkwenda ku négociation, muna négocier, muna sasa c'est le fait doa ndio mna bamatisa esprit déjà bo banakuya bana renforcer. Uangalie Masisi, Rutshuru gisi bana renforcer njia Walikale ile bana renforcer yako makamu mawapi kule kama kisha mawapi bana renforcer Bukavu ile wanaendelea ku renforcer makamio na makamio na ingia. Amusione tu Rwanda. Rwanda ina ile jeshi yote mko na wazie iko na sukuma Mkongo. Rwanda iko na Ethiopia, iko na Somalia, iko na Sudan, iko na iko na Kenya, iko na Uganda. Kisha tunakamata tena Baganda tunawatia sisi ba collaborateur yetu, sie nao partenaire ya nini ya RDF kwa nini ya operation Shujaa ya nini. Combien de fois nao kesho watatuonyesha nyingine Kiswahili. Nini yenye naendelea? Nini mko munaona hapa kama mko nafungula macho? Nakwambia mulilalamika eti Kamerhe ndio msaliti, Kamerhe ndio. Nakwambia usaliti unaanzia na kukichwe kusome. Iye tuko mwayo, tuko tunaangalia, tuko distrait. Tuambiane ukweli, tusifichikane. Parce que même ma décision zinatokaka ziko clé. Chef de l'État iko na ordre na moi dire ya kusema sasa hapa kwanza mambo ya macessez-le-feu, jeshi tunaenda kumkataba, tunaenda kuzungumuza, banapiga risasi moja, munabafata mpaka kwa risasi ya mwisho tafikia. Hapa hatuna tena habari ya kusema banakuya. She tunarudia, tunakamata fasi, tunafungia ceinture pale. Nilifataka chef d'état major général anasema iko kuparade Kamina, anaambia wajeshi watatoka ku formation, mwende mugarde ma territoire zote za kwa occupé na banani na barebelles. Hakubambia mwende mupigane, juu ordre ya chef de l'État ni kuambia munaenda défendre tous les territoires, kurécupérer zote territoire ziko mikono ya rebelle. Soda tena nile morale ya kuenda récupérer. Mais wakati unamwambia munaenda ku défendre, donc kutia défense ku territoire za kwa récupérer na rebelle zisikuwe récupérer, soda taenda mbele atavancer. Njo ile kutourner fasi moja biko na tourner, njo ile kutourner biko na tourner fasi moja, na msitumene kama watarécupérer hata territoire moja. Biko nda tuchokoza banarudi, banachokoza banarudia, lakini wakati ya kusema simi bakamate territoire haina, hakuna mtoshi ile ndoto mkichwa. Wanafikiri watarudia kama ile makati CRCD ile rudiaka, ndio biko narudia, biko nafikiri haiko ile tena programme hapa, biko naunga ile mfumo yao wanaita empire yabo mpaka wataiconquérir. Na she kama tuangalie mzuri, tutaigusa ndani, tutagusa murozo, tutagusa vrai murozo, maana kile wanasema nye ile vrai muzoga. Kwa hii ma distraction hizi distraction, msinidanganye na msiniambie chef de l'État. Okay, chef de l'État Kamerhe nisha barudilia tena habari abo batu usikuwa na nani Rajabu, tusikuwa nafichikana kweli, même siko yeye ndio president wetu, tukatale, anajua mfumo ya hii vita na yeye ndio kuna dawa ya hii vita. Waikale kisi walikuwaga yeye na Kamerhe, wajiulize kisi ya kutosha Kongo pale kwenye kule materitoire kwa zilikuwa occupé. Abo bawili kwanza ndio waikale juu Kabila basha mwikata basi kwa na wakati tena kuongea naye, kama ni kuongea naye kwa simu bamuongeleshe, lakini abo bawili kwanza bituko nabo Mkongo batutoshe hapa. Hapo ndio bonsoir mama. Hapo ndio tunapatia charge ya kututosha hapa, sio Kagame, ni abo batuambie ni nini kiko ndani. Chef de l'État anaenda kumanini kule, anakia na présenter masemi na mabari za lipana na maongezi aliongea huko mjini mula kote kwa niko napita pour que itosha mbatu ignorance, tuambie ni kitu gani kiko kinajikashe pour que vita isiishe. Njo vita tuko tunapiga mikono, si vita bana Rwanda wanaenda kwa faible, njo biko na jirenforcer, njo biko najifunza vingine vya kufanya. Unasikia? She tuko na kwa distrait na makaratasi, benzo biko distrait na kujirenforcer kwa armement. Unasikia? Tuko mlimbo ongea na doa. Doa ndiko na renforcer wa munition. Doa ndiko nafanya vingine vya kufanya. Hiyo yote ni madistraction yetu biko na tudistraire. Tusidanganyike. Hii vita hatujue kama tupiganaka msiasa gani. Paske iko na tuzunguluka tu pale pale. Pale pale. Ndio bali biko naza kupata njia na nia ya kutobola Shabunda. Bakisha ingia Shabunda, mnataka rudishia wapi? Maana mnajua kama Mwenga na Mwenga itakuwa tombe, kisha Uvira nao bana ya circle, kisha tunakia jiuliza sasa tuko na faida gani? Tuko na chako Barundi kitumaini. Tuko na bachako kitumaini. Kama mimi nabambia Barundi bana insiste pale. Ingali effort ya chef de l'État kuma mikataba yao kuna mabia biko mwabyo, bambia musivuke kwa pale. Barundi haiko kusema sinde biko fort par rapport na Bakongole. Barundi nao kama biko najichungia mpaka hapo, haiko Mkongo ndio kusema na wachungia nabo biko maandisio yabo ya nchi ya nini yabo province yabo. Nao biko nataka tena nao bajipate mwele budongo. Ndio ni barafiki bazuri na kujilinda yabo wenyewe.
Mais a 100% batupatie haiko shinjo banalindia. Unasikia? Nao wanajua misio biko mwai. Uko unasikia? Sasa shie tutakuwa napigwaka kila siku depuis 1996. Benzetu biko nakia na silaha, shi tuko nakia na papier duplicateur na bic ya eneza hata zero demi quart de kilo haienezi. Njo mko mnatafutia yako kusema mtapiga au banabambia ile ni uongo wenyu mtupu. Na Munyarwanda kumuweza kama haiko moto kwingine amuta mutosha, na Aisha baona kama tuko na faiblesse, na mzungu Aisha jua kama tuko na faiblesse, na mzungu asaidia yake faible, mzungu haisaidia de bandi, mzungu anakuwa tu nyuma toujours ya terre. Na nishaka bambia hivi, mzungu anakuwaka na 100% na 80% ya confiance na nilotique par rapport na bantu partout mu Afrique. Munisikie batanisikia batiele mukichwa yabo. Leo Est kia kwa tombe, munajua ka Afrique Centrale yote na kwa tombe, banatia banaitia na kwa état. Après état ya Afrique Centrale bategeuze na kwa état ya Afrique muzima, babantu bote tunakuwa sous ordre colonisé na ba nilotique. Njo ambition yabo, na mzungu anapenda conquérir ili sasa te conquérir, tunajua kama shio tunakuwa chini ya ulinzi. Ndio maana ba pays africain ya babantu bebiko na soutenir aba ba rebelle hii pays ya Rwanda, bajue kama kesho itakuwa lwetu, kesho itakuwa lwabo. Banaanza na nagonjesha polepole bugonjwa ile bugonjwa nagusa Tanzania, msiwazie kama itabakia tu pale, itaambukie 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 itapita na nyamanza mebaisha ipanda zamani, batenda chokonoa ingine nchi ya banajua iko maziwa makuu na Kongo yanapatana mpaka na Kongo, kesho kesho Kongo Brazza, Angola, vile na vile na kuendelea Zambia, Zimbabwe, tunakia shituka bote banakuwa contaminé na banajua kama kamata Kongo renfort na kwa saa ya nguvu ya kwanza kwa napiga lo mapemu seconde juu bakisha kamata Afrika, excusez, bakisha kamata Est, munajua kama wale wengine habana hata force ya kuneutraliser watu kwa siasa juu tena na bapanda. Juu ile tuko tunaongelea kwayo, bandugu yangu, tufungule macho shipike tujilibere, tufungule macho shipeke tujilibere, tusibakie na kupiga midomo, tutateseka. Mutafika mu 2026 ndio tunaenda ingia mwai, muniambie picha gani inafananisha kama vita inaisha.
Naam, asante sana. Haya ndio ambayo tulikuwa tuko nayo kwa siku hii ya leo. Mengine tukutane majira ya saa 9. Saa 9 kama itawezekana tutakuwa na president wa parti politique PNR Kyubwa, bwana Delphin Kyubwa anaishi Marekani. Anaishi Marekani, tutaongea naye live. Pia ni mmoja kati ya wanasiasa nguli na alikuja kugombea Uvira, Congo DRC, bahati mbaya akakosa, na amekaa kimya kabisa. Kwa hiyo tutajaribu kuongea naye, tumsikilize iko na nini.